Na serikali ya kitaifa na ya kaunti ya Kirinyaga imeshirikiana kuwahamisha wakazi wa Kianjang'a, Mwea Magharibi hadi ardhi ya umma kushughulikia mafuriko ya mara kwa mara. Katibu mkuu wa maeneo kame na nusu kame Harsama Okello ametangaza mpango huo akisisitiza kujitolea kwa serikali kutoa suluhisho thabiti ya hadi siku za usoni.
Kufuatia mvua kubwa inayosababisha mafuriko Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga, Katibu mkuu wa maeneo kame na nusu kame Harsama Okello ameshirikiana na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kutambua ardhi mpya ya umma ambapo wakimbizi wa ndani wa kaunti hiyo watahamia. Akizungumza alipoongoza ugawaji wa msaada wa serikali kwa waathiriwa, Okello amesema kuwa serikali inafanya mpango kuwapa waathiriwa hao mashamba ya kuishi. Vilevile amesema kuwa jumla ya familia zilizoathiriwa ni 116, lakini wanaohitaji chakula ni wengi, kwani familia zilizoathiriwa zilipata makao kwenye familia zingine.
Serikali yetu inafanya mpango ya kusuluhisha hii, kulete permanent solution. Tutaongea na gavana wetu wa hapa, Mama Anne Waiguru ni mama mshupavu, mimi najua. Tutaongea na yeye, tutafute njia, kama kuna shamba ya serikali pahali watu watafutiwe, wahamishwe, wakae mzuri, si ndio?
Mwakilishi wadi wa Kianjang'a Thomas Muriuki ameiomba serikali kutoa suluhisho la kudumu kwa janga la mafuriko ambalo limekuwa likiathiri maeneo hilo. Na kama mojawapo ya suluhisho, aliomba serikali kutengeneza mtaro utakaotoa maji yaliyozidi kutoka eneo hilo hadi mto Rwamathambi.
Ile maombi ambayo tuko nayo, tunataka a lasting solution. Kileteguo ati vile like hakuna siku tunakuja hapa tena kusaidia watu kwa sababu ya mvua. Tunataka tusaidiwe, kama ni venye hiyo maji tunaweza saidiwa by the national government, tutafutiwa trench ambayo itasaidia hiyo maji iende hadi mto Rwamuthambi, tunaweza furahia.
Huku serikali ikiendelea na mchakato wa kuzifunga kambi zinazohifadhi wakimbizi wa ndani, waathiriwa wana matumaini ya kupata makazi mapya. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.